Pia usisahau samaki. Najua napokuambia swala la samaki unanielewa. Kachumbari. Ndio maana najua kwenye sekta zako. Ushanielewa. Kama samaki utawatengeneza vizuri kama ninavyojua vile, ugomvi wetu mimi na wewe utakuwa umeisha.
Aya.
Na kingine kuzurura.
Kweli baba.
Lakini pia kuna siku nikakutana na Naomi akaniambia hili swala yeye bado ni mdogo. Hili swala nilifikishe kwako wewe Kambi ama shangazi yake nani? Tina. Si ni shangazi yake, si ni dada yake, sijui. Sikumbuki vizuri. Kusoma ni bure, hutoi hata 100.
Wewe acha utani bwana. Umepata shule?
Ndugu yangu, ninachokiongea mimi namaanisha.
Ngoja kwanza. Yaani japokuwa mtu ana shida zile, lakini wanafundisha bure.
Yaani niko serious kabisa kwamba pale mimi nimeingia pale nikaulizia. Hautoi hata 100, yaani ni bure.
Yule mtoto bwana anapenda sana kusoma. Ila shida sasa ilikuwa kwa marehemu baba yake. Alikuwa hataki hata kusikia masuala ya mtoto wake kusoma. Cha kwanza anakwambia hasikii wala haongei. Huko shuleni anaenda kufundishwa vipi ili aeleweke? Mwalimu atakayemfundisha yeye atamfundisha kwa njia gani ili amuelewe? Sio ni vizuri. Kusema ukweli mtoto anapenda sana shule. Ila sema tu ndio hivyo.
Na ndio maana nimekuita hapa ndugu yangu ili tujadili, tujue ni jinsi gani tunamsaidia Pendo.
Sawa, basi mimi
Sawa, mimi nimekuelewa. Na swala lako hilo nitalifanyia kazi. Sasa mimi nataka niwe chini kule mgodini. Maana si unajua bwana nimeacha vijana, huenda anasema wanafanya kazi kumbe hata hafanyi kazi. Acha kwanza nikawasimamie. Mimi nadhani nitarudi. Sawa, tutalizungumza, tutaleta sasa hili swala.
Bwana wewe una masiara. Yaani ndugu yangu umekuja nyumbani kwangu hata kachai basi hata maji.
Ah, shida unajua nini? Yaani shida kubwa, unajua vijana tunafanya nao kazi, akili zao kidogo. Kwa naweza nikakaa huku nikakuta hajafanya wapi, hawafanyi kazi kule, kazi imedola. Unaona vizuri? Maana mimi sitoingiza chochote napata hasara.
Basi sikiliza ndugu yangu, basi hata maji.
Achana nayo. Unasikia? Mimi hapa nyumbani, kile mradi ushanielekeza kitu kizuri kama hichi. Unaona vizuri? Yaani mimi usijali hapa nitarudi. Nitarudi tena. Lazima nije nitakula. Yaani mimi sio kunywa maji. Sawa, uendelee juisi, uendelee pilau, kuku si wapo au hamna?
Wengi tu wa kutosha.
Basi, yaani mimi ukiniendelea hivyo ndugu yangu. Tutawezana.
Haina shida.
Sasa acha mimi niingie kwanza kazini huko.
Sawa bwana, karibu hapa ndo nyumbani bwana.
Basi poa.
Haya poa. Bwana wewe.
Ujue nini? Yaani kuna vitu vingine haitakiwi kuvisikia wala kuvitazama mpaka uvijaribu. Wewe mtoto mtamu.
Kila trela bado kuchelewa. Mwenyewe umenifurahisha.
Aya, mimi leo trela huo. Sema kea sio basha yako sio anakuja hapa mnaanza kushikana shikana. Na wivu ujue nishapenda. Na wivu.
Ndio uvumilie, sasa utafanyaje?
Lakini.
Karibu.
Asante bwana.
Karibu.
Samahani mwalimu.
Naam.
Najua sura yangu sio ngeni kwako.
Ni kweli kabisa naikumbuka.
Nadhani tulishaongea mengi kuhusu mwanafunzi ambaye ni mtu mwenye ulemavu. Mwanafunzi mwenyewe ni huyu hapa.
Ndio mwanafunzi huyu. Sawa. Kwa hiyo umekuja kama kuja kumwandikisha, maana ajiunge na mafunzo tayari. Sawa, karibuni sana. Pengine unaweza ukani majina yake. Anaitwa nani?
Anaitwa Pendo Godfrey Banjo.
Sawa, amezaliwa wapi?
Amezaliwa Lukobe.
Sawa. Umri na miaka mingapi?
Miaka 15.
Na miaka 15. Sawa. Basi sawa, karibu sana.
Leo mzee wangu amenipa hela. Mzee wangu amenipa hela niende nikanunue vitu vya kupika pale nyumbani. Sasa wewe shika hii 7,000. Mimi 2,000 acha nikanunue chips na soda. Ni chips zangu yai ni wewe 7,000 ishi nayo.
Hivyo ndo navyopenda hivyo. Poa. Hivyo ndo navyopenda mwanamke. Inabidi uwe kama hivi, sio wanawake wengine. Karibu. Karibu sana. Jisikie furaha kama uko nyumbani. Karibu sana.
Sasa mwalimu, umemuona huyu? Anaitwa Tomato Mtogole. Huyu ndo bodaboda atakaye kuja kumfuata huyu. Kwa hiyo utakapoona sura hii kwa mara nyingine, usiogope. Ni bodaboda.
Sawa sawa.
Nakuamini.
Sawa. Karibu sana.
Hamna shida. Sasa mwalimu, mahali bwana. Bwana mumeona mwanafunzi?
Sawa sawa.
Bwana una damu kabisa.
Sawa sawa.
Sasa ninachohitaji kutoka kwako, ulinzi uwe mkubwa.
Hilo ondoa shaka kabisa, hapa ni mahali sahihi kabisa.
Bwana nakutegemea.
Pako salama kabisa.
Sasa baadaye likatokea la kutokea kwa dada yangu, bwana wewe hatutoelewana.
Sawa. Ondoa shaka kwa hilo.
Sawa, nakutegemea.
Ulinzi wa kutosha. Sawa sawa.
Sawa.
Siku ile pale nikakupatia pesa ya matumizi asubuhi ukaniambia kwamba imepotea. Na leo tena asubuhi vile vile unaniambia kwamba pesa imepotea. Kwani una matatizo gani mwanangu?
Yaani ba mdogo, hata mwenyewe sielewi. Najikuta tu hela imepotea.
No. Basi utakuwa una pepo mwanangu.
Inawezekana. Tena ilo pepo linapenda hela tu, sio kitu kingine. Mbona vingine sipotezi?
Basi sawa, mama yako akirudi ile jambo tutashughulikia. Itabidi nikupeleke kwa mtaalamu, sawa?
Anarudi lini?
Sio siku nyingi.
Aya.
Wewe usijali. Sawa mama? Sasa
Unajisikiaje na hali sasa hivi mume wangu?
Najisikia poa tu.
Kama unajisikia vizuri, kesho kacheki afya ukapime kwa mara ya pili.
Hamna. Mimi niko poa tu. Na kesho kama Mungu akipenda nikiamka hivi naweza nikaenda kazini tu. Wala usijali.
Ila ni vizuri umeenda kupima. Kwa sababu kesho jua kali unaenda kuzunguka kule. Sio kafia babani kule uanguke majani na kuja mbio hapa nyumbani ananitoa ananiambia madondoka. Na tumbo langu ile babangu utaniua.
hapa kuna kidogodogo hiki chochote kitu hapa. Hii kwa ajili ya manuva. Sawa? Ehe, angalia hapa masuala masokorodinyo. Na hii hizi naenda kulia bagia za ufuta. Wewe unasemaga baba akui. Sio unaelewa? Kila sasa nishakuwa mkubwa.
Eti nakupeleka kwa mganga. Hata nataka tuone huyo mganga au ni matapeli wa mjini.
Hamna. Mimi niko poa kabisa. Usijali.
Nilichogundua mke wangu ni muoga sana.
Sawa, lakini wewe ndio mboni yangu hapa, wewe ndio jicho yangu, wewe ndio pumzi yangu. Nakutegemea. Alafu ninavyokuambia sasa hivi wewe unacheka. Fanya ule basi. Upate nguvu ya kesho kuingia tena kazini. Maana najua hilo kazi tunaliona.
Wewe ndio sio wewe ndio ule ili mtoto atoke ana afya, ana nguvu.
Akitoka kama mimi mnene au nione?
Wewe kibonge. Ukinenepa hiyo ndo talaka yako.
Kwa kwani nikinenepa ndo nipata talaka?
Yaani ukinenepa tu ndo talaka yako.
Sasa kunenepa si mipango ya Mungu, kwani mimi hapa? Sasa mimi naongeza diet, nakuwa nakula ovyo ovyo.
Wewe tabia za kunenepa umeanza lini? Hakuna.
Dada, leo Kani kaja hapa. Yaani mimi nilikuwa navaa humu ndani, yeye kaja kurupu moja kwa moja hadi ndani.
Kani huyo?
Huyo huyo. Tena mbaya zaidi ni ametukana. Kaja hapa. Oh, dadako yuko wapi? Nikamwambia dada hayupo. Oh, dadako malaya sana. Kwanza alivyotaja neno malaya nikasema Mungu wangu. Anaondoka niambii chochote mimi. Mimi nikabaki tu naguna. Tafanyaje?
Yaani Kani katoka mimi malaya.
Ndio akakwambia.
Kani kumpenda kote kule. Matusi gani unatukana?
Hayo mengine hayanihusu. Utajua na wenyewe, mimi nilichokwambia ndio hicho hicho. Wewe kwanza mwenyewe jiangalie. Jiangalie basi ya size yako. Wewe unavyoona hivyo ulivyo. Wewe unaweza ukalingana na Kani kweli?
Lakini nitakuwa nishakwambia, mimi Kani nampenda. Hata kama mkubwa yeye mdogo mimi nampenda.
Haya, unampenda sawa. Haya ndio kashakutukana kashakudhalilisha hapo. Tena mimi mdogo wako.
Sawa, tuachane na hayo. Namba ya simu nimpigie.
Naomi kaniambia amemfuata saa 10 usiku.
Wacha we.
Yaani mpaka sasa tunavyozungumza yupo anashangaa magorofa ya kule na lugha za kule.
Vipi rafiki yako anaendeleaje?
Sina hata mawasiliano naye.
Unanisikia mimi wewe? Unanisikia nachokuuliza? Mimi nasikia nachokuuliza. Mimi na hasira zangu umejua.
Ba mdogo, unanionea. Hayo malalamiko yako yapeleke kwa diwani au mbunge. Uambie kwamba watoto wetu wakienda kuchota maji wanachelewa kurudi nyumbani.
Unasemaje?
Iko wapi haki?